Hizi hapa mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Zitumie utoboe. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Jina la Yesu linaendelea kuwa maarufu kwa wanaomkubali na wasiomkubali. Yesu ni brandi kubwa. Brandi inayoishi milele. Kila siku wafuasi wake wanaongezeka. Duniani wamepata kuwepo watu wengi mashuhuri kama akina Farao, Socrates, Plato, Alexander the Great, Aristotle na Newton, lakini bado hawajavunja rekodi ya Bwana Yesu. Kila mwaka Yesu anafanywa birthday. Hata kuja na kuondoka kwake kulibadilisha majira ya dunia. Utasikia KK, yani kabla ya Kristo, na BK, yani baada ya Kristo. Alifanyaje fanyaje? Hizi hapa ni mbinu 16. Mbinu ya kwanza. Ukitaka kufanikiwa pakubwa, anzia padogo. Yesu alianza huduma yake na wafuasi 12 tu. Leo ana wafuasi zaidi ya bilioni 2.5 duniani kote. Wanaitwa Wakristo. Hii ina maana gani? Ukitaka kufanikiwa pakubwa, anzia padogo. Vitu vidogo ni muhimu sio kwa sababu ya udogo, ila ni kwa sababu vinaweza kuwa sehemu ya vikubwa. Ukisubiri upate milioni 30 ndipo uanze kujenga. Utafia kwenye nyumba za kupanga. Start small, small is beautiful. Mbinu ya pili. Usiogope kuwa tofauti, ogopa kuwa wa kawaida. Yesu hakupoteza muda wa kujilinganisha na mtu mwingine. Kujilinganisha na mtu mwingine ni sawa na kujitazama kwenye kioo kilichopasuka. Hapo utaona sura yako katika vipande vipande. Hautajiona wewe. Kumbe kujilinganisha na watu wengine ni dhahiri hujielewi. Unabaki kutamani maisha ya wengine ukidhani mazuri kuliko yako. Unaishi maisha feki. Unawaza feki. Unavaa feki. Unakula feki, unakuwa mtu feki. Mbinu ya tatu, usiishi kienyeji. Yesu hakuishi kienyeji. Kuishi kienyeji maana yake ni kuishi maisha business as usual. Maisha ya sisi tunafanyaga hivi, hatufanyagi hivyo. Hata kuamini hauna akili kwa sababu walimu wako wamekwambia huna akili ni kuishi kienyeji. Cha ajabu, aliyekuambia huna akili hakulishi. Huko ni kuishi kienyeji. Mtu unajilisha mwaka mzima mfululizo bila kuomba kwa mtu. Halafu unajiona mnyonge asiye na akili kwa sababu tu umeambiwa huna akili. Umeng'ang'ania kufanya kazi za chini kwa sababu baba zako walifanya kazi hizo za chini. Kwamba maji hufuata mkondo, yani unawaenzi. Huo ni ugonjwa. Tuwe kama Yesu. Ilifikia kipindi akasema, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Luka 8 mstari wa 21. Mbinu ya nne, kuwa na focus. Kufocus ni kuelekeza nguvu na akili katika jambo unalolifanya mpaka ulimalize. Yaani kama umeamua kutembea, tembea mpaka miguu ingie ndani. Inapofika wakati wa kula, kula mpaka tumbo linune, na wakati wa kusali, sali hadi mbingu zifunguke. Likija swala la kupenda, penda mpaka dunia ijue. Weka na mabango kabisa. Hakikisha unakuwa pale kimwili na kiroho ili upate matokeo chanya. Na hiyo ndiyo maana ya kuwa focused. Tatizo lenu mnafanya vyote juu juu na kupata matokeo ya juu juu. Mnapenda juu juu, mnakula juu juu na mnasali juu juu. Yesu alikuwa focused na kilichomleta duniani, ndio maana alipata matokeo yanayoishi hadi leo. Yesu alikuja kushughulika na wenye dhambi ili awaokoe. Hakuja kushughulika na wenye pesa ili wamtoe. Hakuwa na zile za wanangu mnaniachaje. Alikuwa focused na kilichomleta duniani. Unataka kujenga nyumba ya ndoto yako? Focus kwenye ujenzi. Usifocus kwenye gharama unazopewa na waliojenga. Utaogopa kujenga maana wengine ni waongo, nyumba inajengwa mdogo mdogo. Mbinu ya tano. Jitambue ung'are, acha ufubae. Binadamu tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, sema wengi hatujui.
Tunajichukulia poa. Tunaweza kufanya kitu chochote. Yesu alilijua hili, ndio maana hakuhangaika na wajinga. Siku ile Wayahudi walipomuuliza, wewe ni nani, mbona unasumbua sana hapa mjini? Akawaambia, mimi na Mungu ni kitu kimoja. Jamaa wakashika mawe ili wampige. Yesu akawaambia, haya niambieni, mnataka kunipiga kwa lipi? Wakamwambia, tunakupiga kwa sababu ya kujilinganisha na Mungu. Yohana 10 mstari wa 30. Akayauliza, kwani simeandikwa katika Torati kwamba hata nyie ni miungu? Yohana 10 mstari wa 34 mpaka 35. Mimi nilisema kuwa nyinyi ni miungu, kwamba nyote ni watoto wa Mungu mkuu. Zaburi 82 mstari wa 6. Ukijitambua utashangaa ulivyo na uwezo mkubwa. Hata kutambua kama huna akili ni akili pia. Mbinu ya sita, jipange usipangwe. Wazungu wanasema, ukitaka kumfurahisha Mungu mwambie mipango yako. Kwani kujipanga ni nini? Kujipanga ni kujiandaa kabla ya kuanza, ni kunoa shoka kabla kukata mti. Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Yesu alijipanga kabla ya kuanza kazi ya kuokoa waliopotea. Aliingia chimbo akiwa na miaka 12, akaibuka na miaka 28 tayari ameiva. Akapiga kazi kwa miaka 3, akaacha matokeo ya kudumu. Yesu alijiandaa kwa muda mrefu, akafanya kazi kwa muda mfupi. Akaacha matokeo ya muda mrefu. Sisi tunafanya kazi kwa muda mrefu na kupata matokeo ya muda mfupi kwa sababu ya maandalizi ya zimamoto. Mbinu ya saba. Tenda wema sepa. Subiri ufe kwa kiroho. Hakuna biashara inayolipa kama kutenda wema bila kusubiri asante. Lakini pia hakuna biashara ya hovyo kama kutenda ubaya ukidhani sifa. Kutenda ubaya ni sawa na kutema mate juu. Lazima ya kurudie. Wema unalipa, ubaya unaliza. Nazungumzia wema unaotendwa na watu wenye upendo, na sio wema unaotendwa na washenzi. Mshenzi anakupenda kwa sababu umempa kitu. Ukimnyima anakuchukia, ukimpa anakupenda. Kikiisha anakununia. Ni upendo wa kingamuzi na TV. Ukilipa kinakupa channels. Usipolipa kinakunyima. Huu ni upendo wa mauzo, upendo wa kampa kampa tena. Huu haulipi mbele za Mungu. Yesu aliwapenda mpaka wazinzi. Mbinu ya nane. Zingatia ubora uaminike, acha upuuzwe. Ubora ni ile hali ya kufanya jambo lolote lile vizuri wakati wengine wakilipua, wakifanya kwa mazoea. Alisema Henry Ford. Katika hili Yesu alikuwa bingwa, hakuwahi kulipua. Kuna siku alitengeneza kinywaji pale Kana, ilikuwa hatari. Kila aliyeonja alisimulia, Yohana 2 mstari wa 10. Kila mtu anamjua Yesu kwa sababu ya kazi zake. Hazikuwa za kulipua. Zilikuwa bora sana. Akisema fufuka, unafufuka, pona unapona. Pepo ondoka linaondoka. Yesu hakuwa wa kawaida. Njia pekee ya kutoka katika hali ya kuwa mtu wa kawaida ni kufanya kwa ubora, alisema Eric Thomas. Ukifanya kila kitu kwa ubora lazima ufanikiwe tu, hata kama hutaki. Ukilipua watakupuuza. Mbinu ya tisa, anza bila kusubiri. Yesu hakusubiri uteuzi. Alianza kuongoza maana uongozi uko ndani yetu. Mungu hutuumba na kila kitu, ukisubiri uteuzi utakufa bila kuongoza. Anza sasa kuongoza. Yesu alisema nifuateni mimi na watu wakamfuata. Imagine, kuna midinge mizima iliacha kazi za uvuvi kamfuata Yesu kwa sababu ya ushawishi. Sio mwenzangu mwezi mzima. Umeshindwa kukashawishi kabinti kadogo tu kakakuelewa. Kila mtu amezaliwa na uongozi ndani yake, tatizo wengi hatu practice ndio maana tunaishi ya chini. Uongozi ni ushawishi. Ushawishi ni nguvu iliyoko ndani ya kila mtu. Tatizo hatuchochei ushawishi. Kuweza kumshawishi msichana usiyemjua hadi akakubali kuolewa na wewe ni uongozi. Kuweza kumshawishi msomi mkubwa akakuachia pesa ni uongozi. Mpaka hapa kila mtu ni kiongozi. Mbinu ya 10.
Mtangulize Mungu ufike salama, tangulia mwenyewe ya kukute. Bila kumtanguliza Mungu kutoboa ni ngumu sana. Utafanya kazi kwa bidii lakini hutoona pesa. Utasoma sana lakini utabaki hopeless tu. Utakuwa na mwonekano mzuri lakini njaa kali. Hata kuzeeka utazeeka vibaya. Utaitwa mzee mzima hovyo. Kumbe siri ni kumtanguliza Mungu. Mtangulize Mungu, usimwachie Mungu. Kumwachia Mungu ni kukimbia wajibu wako. Unaomba amani ya ndoa na wakati huna adabu ya ndoa. Umekuwa kingamuzi cha Azam, burudani kwa wote. Yesu alimtanguliza Mungu kwa kila jambo, mambo yake yakawa super. Sisi tunamtanguliza Mungu wakati wa magumu, ndio maana mambo yetu yanakuwa hovyo. Mbinu ya 11. Majaribu ni mtaji ukiyashinda, ni balaa yakikushinda. Kuna watu wanaokula ili waishi na wengine wanaishi ili wale. Ustaarabu wa mtu unapimwa kwa chakula. Hakuna umoja wa wenye njaa, maana akija mwenye chakula tawagawanya. Esau aliuza haki ya uzao wake wa kwanza kwa sababu ya chakula, kama mabinti wetu wanavyouza usichana wao kwa chipsi kuku kwa malipo ya mimba na kufukuzwa shule. Lakini Yesu alijaribiwa akachomoa. Mbinu ya 12. Acha papara usije kuparazwa. Jamaa alipofika ukweni kusalimia, mama mkwe alimuagiza houseboy wake, mkamate yule kuku mlete. Yule jamaa akadakia, mama, tafadhali mimi sili kuku, msihangaike. Mama mkwe akasema, mwanangu, huyu kuku ni mgonjwa, nataka nimtibu. Jamaa alipata aibu kwa sababu ya papara. Acha zako papara. Mkulima hana papara. Analima na kuvuna mwakani. Mwenye papara hafiki mbali. Simba mwenda pole ndiyo hula nyama. Papara huondoa ufanisi. Yesu hakuwa na papara, alikuwa na utulivu wa mwili na akili, Luka 21 mstari wa 19. Kila jambo na wakati wake. Mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote kwa mpigo. Yesu hakuanza huduma yake mpaka alipofikisha umri wa miaka 30. Alikuwa wapi kipindi cha miaka 12 mpaka 18? Hakuna anayejua. Alikuwa anasubiri muda ufike wa kuanza huduma. Muda ukifika hakuna anayeweza kukuzuia. Mbinu ya 13. Jifunze kuzungumza, usishauti. Yesu alikuwa bingwa kuzungumza. Alijua kuwasilisha mada. Yesu alizungumza kwa mifano na lugha ya picha. Lugha ya picha huwa inafungua akili kwa haraka zaidi. Viongozi mashuhuri ni wazuri katika kuzungumza. Wana uwezo kuzungumza na moyo na akili, hotuba zao huibua hisia nzito na kuwafanya watu waelewe na kupanda mzuka. Hotuba ya Nyerere, uwezo wa kumpiga tunao, na ile ya Martin Luther, I Have a Dream, ni mifano mizuri sana. John Kennedy, japo utawala wake haukudumu hata kwa miaka 3, alitamka maneno yanayoishi hadi leo. Ndugu zangu wa Marekani, usiulize nini nchi yako itakufanyia. Jiulize utaifanyia nini nchi yako. Leo hadi vitoto vidogo vinakuambia Marekani kwanza. Mbinu ya 14. Usiogope, uoga hautakupeleka popote. Ukitaka kufanikiwa, weka uoga pembeni kama Yesu. Yesu hakuogopa mtu. Ukizingua alikuchana hadharani, hakupepesa macho. Kuna siku chawa wa Herode walimpiga mkwara sitishe mikutano yake iliyowaponda viongozi wa hovyo, akawaambia, nendeni mkamwambie huyo mbwea aliwatuma hivi. Leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa. Na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Luka 13 mstari wa 32. Yesu alimuona Herode mbwea tu, kwa sababu alikuwa kibaraka wa Warumi ndani ya nchi ya watu. Pilato na Herode waliletwa Israel kwa lengo la kuhakikisha nchi na stawi na kupeleka kodi nzuri kwa mkuu wao Kaisari wa Roma. Mbinu ya 15, panda mbegu usile mbegu. Hii dunia inawapanda mbegu na wala mbegu. Wala mbegu ni wengi kuliko wapanda mbegu. Kama huamini, angalia hicho unachokifanya siku ukifa. Kitaishi milele au kitaisha milele. Unafungua kaduka, ukifa na kenyewe kanakufa. Wewe ni mla mbegu, unafungua kamradi kakuku siku ukifa na kenyewe kanakufa.
Tambua wewe ni mla mbegu. Familia yako inajitafunia kamshahara kanono na marupurupu ya kumwaga. Siku ukifa familia inaacha kutafuna, tambua wewe ni mla mbegu. Mbinu ya 16, tafuta uzuri ndani ya wabaya. Binadamu ana yote mazuri na mabaya. Hakuna binadamu mwenye mazuri tu, wala hakuna binadamu mwenye mabaya tu. Ndio maana mafarisayo walipotaka kumpiga mawe yule mwanamke aliyefumaniwa, Yesu aliwaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wote wakaingia mitini kuthibitisha kwamba hata wao walikuwa wazinzi, sema tu hawajawahi kufumaniwa tu. Wamshukuru Mungu. Tumeona mazuri mengi kutoka kwa watu wabaya na tumeona mabaya mengi kutoka kwa watu wazuri. Hata adui yako wa leo alikuwa rafiki yako wa jana. Kuna wakati ulisema huwezi kuishi bila yeye, ila leo amekuwa shetani. Halafu kuna mtu hapati usingizi bila kusikia sauti ya huyo shetani. Jamii inaheshimu kazi yako sio sura yako. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Pundamilia anavutia lakini anaishi na wanyama porini. Punda wa kawaida havutii lakini anaishi majumbani na watu. Huyu punda wa kawaida uwezo wake wa kubeba mizigo, kuchapa kazi ndo umempa heshima ya kuishi na watu mjini. Kwa mfano huu tunajifunza kwamba katika jamii ya leo kinachokupa heshima ni kazi unayofanya, sio uzuri ulionao. Ndio maana watu watakuuliza, unafanya kazi gani ili waone heshima ya kukupa? Kazi ni kipimo cha utu. Hutaki kazi kaishi porini na pundamilia. Unataka heshima, fanya jambo la heshima. Binadamu hajawahi kuheshimu mtu, anaheshimu alichonacho mtu. Alichonacho mtu atakipata kupitia kazi. Usipojituma kufanya kazi, sura yako ya malaika, shingo ya upanga, macho yako ya goroli, kiuno cha resi, miguu ya bia, rangi ya mtume na muondoko wa twiga vitakupa pesa ya kula na kwenda saluni tu. Ukitaka pesa ya maana kachape kazi. Kufanya kazi ni kushiriki uumbaji wa Mungu katika ulimwengu unaoishi. Hata kwa nyie vijana wangu msipiganie handsome. Piganieni kuchapa kazi. Ukichapa kazi utapata maisha. Ukipata maisha utakuwa handsome automatical, alisema Diamond wa Tanzania. Kazi ni uhai kwa kila binadamu, asiyefanya kazi na asile, asipokula afe. Hata Baba Mungu pia, aliyeumba dunia, binadamu na viumbe vingine, alifanya kazi. Wanaimba Orchestra Maquis. Tafuta hicho kibao ukisikilize. Dennis Mpagaze akikisikiliza, anamkumbuka marehemu mjomba wake. Alipenda kukisikiliza kupitia redio yake aina ya Philips. Kiufupi vijana tufanyeni kazi. Ukifanya kitu unachokipenda utafanya juu chini kifanikiwe. Haijalishi unakumbana na changamoto nyingi kiasi gani. Unafanya hivyo kwa sababu unakimiliki katika mwili na roho. Waajiriwa wanaofanya kazi wanazozipenda utawakuta ofisini hadi weekend. Na ndo hao wanaofanya kazi hadi usiku wa manane na wanasahau kula. Tena, wakisikia kuna holiday wanaugua. Hata kwa wanafunzi, ukiona mwalimu ametangaza kutoingia darasani unashangilia. Tambua huko sio kwako, unapoteza muda na walai hautatoboa labda ukipata ajira ukaibe. Ukifanya kazi unayoipenda lazima uwe mwaminifu kama Maalim Seif wa Zanzibar, aliyepewa shilingi bilioni 7 kama zawadi yake na mfalme wa Brunei, yeye akaziingiza kwenye akaunti ya serikali. Tuacheni uvivu tuchape kazi. Mvivu ni sawa na mchezaji aliyechoka kufunga goli wakati golikipa hayupo. Mtu mvivu ni mzigo na hunyonya wengine. Tabia ya uvivu, utegemezi, kuomboleza vitu na mali za wengine humfanya mtu mvivu awe mzigo kwa ndugu, marafiki, jamii hata taifa kwa ujumla. Mvivu ni mzigo mkubwa na mnyonyaji kwa watu wengine wanaojibidisha katika kufanya kazi na kutafuta. Wale ambao usingizi, raha wala anasa kwao hazina thamani. Maana kila siku, kila saa, kila muda nafsi zao, damu zao, fikra zao huwaza na kusema kazi tu.